Chekechea na malezi ya darasa la kwanza ni malezi muhimu sana. Mtu aliyeyapata malezi ya chekechea na malezi ya darasa la kwanza dai vizuri, yakamjenga vizuri, mpaka sasa hivi yuko vizuri. Uongo kweli?
Ukweli.
Sasa na nimekuja leo kwa ajili ya kuzungumza na nyinyi. Hakikisheni mnamtoa kimasomaso mwalimu mkuu, mwalimu msaidizi na walimu wote wa Azimio shule ya msingi. Inawezekana? Haiwezekani?
Inawezekana.
Mimi matokeo yatakapotoka nitakuwa wa kwanza kwenda kuona kama kuna mtu wa Azimio aliyefeli kwenda form 1. Nitashangaa mbona, kwa sababu wote nawaona mna nyuso za nini? Za kufaulu.
Za kufaulu.
Asiwepo mzazi atakaye kufundisha kwamba andika manjongoli njongoli ili uje uchunge ng'ombe. Mzazi wa namna hiyo kama yupo, toa taarifa zake mapema. Wewe jikunje kwenye karatasi upate 100 kwa 100.
Ndio.
Maana hakuna kitu cha maana kama elimu. Ukiferi kupata elimu sahihi, utaferi totally katika maisha ya baadaye.
Ya baadaye.
Mumenielewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo sisi, mimi pamoja na walimu wote, mimi ambaye ni mlezi wa kata hii pamoja na walimu wote, natarajia kukuta matokeo ya Azimio. Sio tu mmefaulu wote, nikute ufaulu uwe wa hali ya juu sana, muongoze kiwilaya, kimkoa na taifa kwa ujumla. Inawezekana Azimio. Katika huu muda wa siku chache zilizobaki, si mnafahamu mtihani mnafanya lini?
Ndio.
Mnafanya lini?
Jumatano ya wiki ijayo.
Katika siku zilizosalia za tarehe 10 na tarehe 11, hizi siku ni nyingi sana kwenye masomo. Kama kuna sehemu haujaweka vizuri, kuanzia leo usicheze bure, nenda kaweke vizuri ili ufaulu wako tuukute ukiwa wa hali ya nini?
Ya juu.
Mumenielewa?
Ndio.
Msije mkadanganywe kwamba andika ovyo ovyo ili usifaulu. Huwezi ukapata maendeleo bila kupata elimu iliyo nini sahihi au iliyo bora. Huwezi ukapata maendeleo. Enyi watoto wa kike, usije ukadanganywe, andika ovyo ovyo ili kusudi uje upate kuolewa. Kuolewa ni gharama kuliko kusoma. Mnanielewa wanafunzi?
Ndio.
Kuolewa ni shida kuliko kusoma. Mnanielewa?
Ndio.
Japo kila jambo lina umuhimu wake. Upo wakati utakaofika wa kwako wa kuolewa, maana mke mwema anatoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Kwa hiyo wakati wa Mungu utakapofika, ndiyo Mungu atakuchagulia mke mwema au mme mwema.
Mwema.
Sio sasa hivi. Sasa hivi tujikite kwenye nini?
Kwenye masomo.
Baada ya kusema hayo, kuna mtu ana shida kwamba mimi labda shida yangu ni sitafaulu vizuri. Mimi nimekuja ili kuwatia moyo, kuwasikiliza, lakini kuwahakikishieni kwamba shule hii ninaamini mtafaulu wote.
Ndio.
Lakini kama kuna mtu ana changamoto kwamba labda kule nyumbani wazazi wanamzuia asije kufanya siku hiyo mtihani, useme sasa hivi, nyosha tu mkono kwamba mimi wananizuia kuja kufanya mtihani, pengine siku hiyo ninaweza nisije, ili kusudi tuwe karibu na wewe kwa ajili ya kukuleta kufanya mtihani. Yupo wa namna hiyo? Kama hayupo, siku ya mtihani wote nitafurahi sana nikiambiwa Azimio hakuna mtu aliyelaza mshale, hakuna mtu aliyekwepa mtihani. Utaanzaje kukwepa mtihani? Mungu amekupa kichwa kizuri, Mungu amekuwekea ubongo, Mungu ameleta walimu wameubusti ule ubongo, ubongo umejipanga kwa ajili ya kwenda kufaulu. Utaachaje kuja kufanya mtihani? Wazazi wanapaswa kuheshimiwa, lakini swala la mzazi kusema usiende kufanya mtihani au kaandike manjongoli njongoli, hilo usimuheshimu. Kuandika manjongoli njongoli, utajiandalia jipu wewe mwenyewe. Siku likipasuka, unaanza kuwa mkusanya makopo tu, unaanza kuwaza wenzako wamefanikiwa, Wewe haujafanikiwa. Hii kata niwakumbushe, bila shaka wote mnafahamu hii kata anatoka Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko. Hii kata yeye ni makini na wanafunzi mnapaswa muwe nini?
Makini.
Yeye ni makini na wanafunzi mnapaswa muwe nini?
Makini.
Usiniletee zero hapa. Sijaona sura ya nini?
Ya zero.
Baada ya kusema hayo, mimi nimekuja tu na hapa ndipo hotuba yangu. Kama hamna mtu mwenye shida, hamna mtu mwenye changamoto kwa wazazi kule ambao wanaweza